Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasar. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam alqail khudhu min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta sallallahu alayhi wa ala alihi ashabi ajma'in. Ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wapenzi wa chaneli ya Imam Mohamed Malina, leo nakuletea mada inasema dua hii ni tiba ya uchawi wa simu. Dua hii ni tiba ya uchawi wa simu. Uchawi wa simu ni uchawi ambao mtu anarogwa, anafungiwa kitu katika fahamu zake. Kile kitu katika fahamu zake kinakuwa kinamsemesha. Huo ndio uchawi wa simu. Yaani kuna mawasiliano ya wewe na kitu na sauti fulani katika fahamu zako. Na uchawi ni uchawi mama. Uchawi ni uchawi ambao umetumika sana katika kuwadhuru watu, na watu wamewekewa vitu kama hivi. Watu wamepelekewa, wameona ni vitu vya kawaida kuishi navyo katika miili, na wamejaribu kusomewa hivi na hivi, lakini bado vile vitu bado haviishi. Lakini vitu kutokuisha katika mwili ni wewe mwenyewe tu msomewaji na yule msomaji, namna gani mnakuwa mmekaa vizuri. Lakini huyo ni kiumbe ambaye umefungiwa katika fahamu zako, ambayo ni jini ambaye ndiye anakuendesha wewe. Mpaka wakati fulani hata mtu akitaka kwenda chooni, unaona anaambiwa nenda chooni. Ukitoka chooni fanya hivi, nenda chooni. Utaona mtu amelala, hichi kile kitu kinamzungumza naye katika fahamu zake, hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Mpaka wengine wameona ni kitu kizuri. Wakati mwingine wanakwambia vile vitu ambavyo ima vitatokea kesho, au kuna mtu atakufanyia ubaya, au kuna mtu hivi na hivi, basi kile kitu kinakusemesha. Sasa watu wamekaa na vitu hivi mpaka wameona ni vitu vizuri, ni vitu vya kawaida, lakini hapana. Yani ni shetani katika fahamu zako, na ukimuendekeza kuishi naye basi atakukosanisha na watu, kwa sababu yeye ni kile ambacho atakichukia yeye, basi anakuwekea na wewe kwenye fahamu zako na wewe ukichukie. Yaani anaweza kukukosanisha na ndugu zako wote na marafiki zako wote. Yani akiona tu huyu labda anakushauri mambo ya tiba au nini, alafu anakusemesha katika fahamu zako, huyu ni mtu mbaya, angalia hivi na hivi na hivi na watu wanaishi hivyo na wanaishi maisha mabaya kabisa ya kufanya mawasiliano, kuwa na mawasiliano ya uchawi huu wa simu katika fahamu zao, wanawasiliana na mashetani wa kijini. Lakini huyu ni uchawi tu umefungwa katika mwili wako ambao unaondosha kwa Qur'ani, Qur'ani ambayo Allah mwenyewe amesema ameiteremsha Qur'ani, wa nunazilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatun lil mu'minina, kwamba ameishusha Qur'ani hii kuwa ni ponyo na rehema kwa waumini ambao ndio sisi Waislamu. Sasa leo eti sisi hatuifaidi Qur'ani hii. Qur'ani imekuwa ya kawaida. Qur'ani imekuwa ni kitabu ambacho kinasomwa tu kwa kuingiza thawabu. Watu wanateseka na maradhi kama haya ambayo wewe mwenyewe ungeweza kujifanyia dua. Sasa leo nakupa tiba ambayo ukidumu nayo ukazingatia mambo haya nakuja kukwambia hapa, hizi sura na aya ambazo nakuja kukwambia hapa za kusoma hii dua hii, ukadumu nayo hicho kitu kwa nia kwamba kitu kiondoke katika fahamu zako, biidhnillahi taala kitakuwa kimeondoka. Dua hiyo ni kwanza anasema atasomewa mgonjwa aya za ruqya ambazo Sura al-Fatiha, Al-Baqara aya ya kwanza mpaka ya 5, Al-Baqara aya 102, Al-Baqara aya 163 mpaka 64, Al-Baqara aya ya 255 ambayo itakuwa ni Ayatul Kursi. Nishafundisha mada hii pia kuondosha tatizo la kitu kinakusemeza katika fahamu zako. Al-Baqara aya 285 mpaka 286. Al-Imran aya 18 na aya 19 mpaka aya 19. Al-Araf aya 54 mpaka aya 56.
Al-Arafu pia tena aya 117, aya 122. Surati Yunus aya 79 mpaka 82. Surati Taha aya 65 mpaka aya ya 70. Al-Mu'minun aya 115 na aya 110 mpaka aya 118. As-Safat aya ya kwanza mpaka aya 11. Al-Ahqaf aya 29 mpaka 32. Aya anasema Ar-Rahman aya 20, aya Surati Ar-Rahman aya 33 mpaka aya 36. Al-Hashr aya 21 mpaka aya 24. Surati Jinni aya ya kwanza mpaka aya 9. Surati Ikhlas aya ya kwanza mpaka 5. Al-Falaq aya ya kwanza mpaka 6. An-Nasi aya ya kwanza mpaka 5. 21. Unasoma maneno haya. Unasoma maneno haya lila lila. Ukisoma maneno haya lila, hicho kitu lazima kitaondoka biidhnillah. Qur'ani tu bila dawa. Watu wengine washaaminia dawa, wameacha Qur'ani, wanafeli mambo mengi. Hizi aya hizi fuatilia, ziandike kama nilivyofundisha, alafu uzisome aya hii. Aidha kama huwezi kuzisoma, pia mgonjwa ni lazima alale na asikose kusoma Ayatul Kursi. Hiyo pia ni faida, ni katika tiba ya kuondosha, na nishafundisha katika mada zilizotangulia. Asikose kusoma Ayatul Kursi pamoja na Muawidhataini mara tatu, huku akipuliza viganja vya mikono yake na kujipaka mwilini kila siku. Pia asome surati Safati asubuhi na surati Dukhani usiku, au kama hawezi kusoma asikilize kwa earphone. Unaweka earphone masikioni unasikiliza. Pia asome surati al-Baqara kila baada ya siku tatu, au asikilize. Pia asome aya ya mwisho za surati al-Baqara kabla ya kulala kila siku. Ukidumu na utaratibu kwa nia, hicho kitu kinaondoka tu biidhnillah. Waislamu wanachuoni wametoka katika vitabu mambo haya, lakini hatutaki kuitumia Qur'ani. Ukisomea Qur'ani wewe mwenyewe unayesomea una mashaka, huyu na msomaji naye unakuta wakati mwingine wasomaji nao wana mashaka mpaka unashangaa. Sasa watu wanakosa yakini, basi ndio maana mtu akasomewa sana, alafu mwingine anasema anadhani kusoma sana au kusomewa sana ndio kupona kwa wepesi. Kumbe umesomewa sana lakini yakini yako ndogo, ndio shida tu. Yaani unakwenda ngoja nikajaribu na huyu, ngoja nikajaribu na huyu. Yaani unawatafuta watu wamalize matatizo yako. Lakini hapo nafundisha hiyo ufanye mwenyewe uwezi. Lakini pia ukienda kwa watu wakusomee kweli watu tunazidiana. Usimtegemee huyu anayesoma basi kwamba ndiye atamaliza matatizo yako. Wengi tunafeli hapo. Jitahidi wewe, nenda usomewe, lakini una yakini Allah atakupona kupitia maneno yake, sio yule msomaji. Yule msomaji ni sababu tu. Sasa msomaji anakuponyaje? Wewe ndio mwenye tatizo. Mwenye tatizo ni wewe. Kwa hiyo kwa kuwa mwenye tatizo ni wewe, ukizingatia na ukawa na yakini, Mungu atakuponya. Wakati mwingine hata wasomaji wanakuwa na udhaifu. Wana madhaifu mengi wasomaji hawa. Sasa wewe usitegemee msomaji ndiye atamaliza matatizo yako. Hapana. Wewe yule mwambie Allah, yule msomaji ana madhaifu yake, lakini wewe maneno yake tu. Sema ya Rabbi, maneno haya yako, haya ni maneno yako. Naomba uniponye kupitia maneno haya ninayosomewa. Wewe unaweza kuwa kwako na ikhlasu na yaqini na imani iko thabiti kabisa, imesoma sawa sawa, sio kuyumba yumba mara mizimu mara manini. Yaani kupitia wewe mwenyewe hata msomaji akiwa na udhaifu, Allah anakuponya wewe. Sasa wengi mmeaminia wale wanaosoma ndio wanaweza zaidi, ndio maana tunafeli. Kwa ndugu zangu, hizi aya hizi nimefundisha hapa, tujaribu sana kuzisoma sisi wenyewe. Kama hatuwezi basi tuzisikilize. Fungulia, fununua earphone, weka katika simu yako ima ama katika redio, sikiliza kwa nia. Yaani wewe wakati unafungulia unamwambia Allah akuponye kwa maneno hayo. Sio hayo maneno ndio atakuponya. Wengi mko hivyo sasa, ukifungulia Qur'ani kwenye simu yako unaamini hii ndio itanilinda. Mimi naumwa sana, ngoja nifungulie Qur'ani ndio itanisaidia. Allah ndiye atakuponya kupitia maneno yake. Yaani wewe fungulia, lakini tia nia kwa Allah akuponye. Kwa ndugu zangu, tuyazingatie haya ili tupone haya maradhi ya uchawi wa simu. Uchawi wa simu huu ni uchawi mbaya sana. Yaani wewe unaweza kutaka kufanya jambo, kile kitu kinakaa kwenye fahamu zako na kinakuharibia. Kwa ndugu zangu, tuzingatie haya Na nakuombeni msubscribe channel yetu hii, na pia na comment zenu, na pia mna share katika magrupu kwa ajili ya kuwapa faida watu wengine. Wa ma'alina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.